Shemeji, pole na majukumu.
Asante, karibu.
Asante sana. Sasa shemeji, nilikuwa na shida, nimekuja kuazima baiskeli yako kidogo nikimbie mjini, nikawa na shida kule.
Shida gani tena? Baskeli, uende mjini.
E, e.
Ehe, unaenda kufanya nini huko mjini?
Ah, shemeji, kule mjini na changamoto, mjomba wangu anaumwa.
Changamoto gani? Mjomba wako anaumwa.
Mm.
Anaumwa nini?
Ah, hayuko sawa, kuna dharura ilimkuta kwa amelazwa kule.
Yaani hayuko sawa kivipi? Alikuwa shambani akaanguka, aling'atwa na nyoka, alifanyaje? Unielekeze vizuri.
Shemeji, naomba niwe muwazi kidogo.
Mhm.
Japo ni siri sana, lakini kwa sababu unaniuliza kwa ajili ya kunisaidia, ngoja niliongee hili. Mjomba wangu mimi alikuwa kidogo ni mshirikina.
Mshirikina?
Eh, juzi
Sasa wewe ushirikina umempelekea hadi aumwe?
alipita sehemu ambayo sio salama, wananchi wakamvamia wakampiga sana. Sasa kalazwa kule mjini, hamna mtu wa kumu.
Yaani alipita usiku, asubuhi au mchana?
Ni usiku alitembea kwenye ungo.
Kwa hiyo alikuwa anaenda kuanga. Sasa umejuaje kama mjomba wako ni mchawi na wewe ulikuwa naye au?
Mhm. Nimeliongea hili kwa ajili ya kupata msaada kwa sababu sina maana mbaya. Ni kweli mjomba wangu mimi unaweza kuwa unasikia story kwa mshirikina, ila mimi pia nikawa nalijua. Kwa sasa hivi ana changamoto kidogo.
Mimi nilikuwa nasikia tu kwamba ni mchawi, ni mchawi, lakini nilikuwa sijahakikisha. Ndio nashangaa hapa unaniambia hivyo.
Ehe.
Sasa wewe mjomba wako amekwambia kama yeye ni mchawi au na wewe unajua mnashirikiana naye?
Shemeji, hao mengine ni mengi sana, lakini ni sai kama shida tuna pikipiki baskeli yako hapo, nikimbie kidogo nikamuone nikamjulie hali.
Ah ah, siwezi kukupa kitu mimi lazima nikuulize. Kikienda kuibiwa huko, kikiharibika mimi nafanyaje?
Mm, mm.
Hmm?
Sawa, nakuelewa shemeji.
Tajibia nini mimi kwa mume wangu? Eh, kwa hiyo
Ndio kana nataka nikimbie nikamuone.
basi sawa shemeji.
Eh, shemeji.
Lakini baskeli hiyo tairi la mbele na la nyuma vyote vina pancha.
Naam shemeji. Eh.
Na kakako amesema hiyo baskeli atakuja kuitengeneza mwenyewe. Ingekuwa vizuri ungempigia mwenyewe simu umwambie. Mi ni mama mwenye nyumba tu. Majukumu yote ya vitu vya thamani siwezi kutoa mi ndani.
Ah, shemeji.
Ungempigia kakako mwenyewe ukamwelekeza kabla hujafika hapa. Umenikuta mimi unaanza kunielezea shida zako. Kwa nini uliniambia mimi wakati unajua mimi siwezi kutoa hivyo vitu? Mimi ni mtoto wa kike, yupo mwenye familia yake hapa ndani. Mmiliki wa hivyo vitu vyote nitakiwa umwambie yeye ili yeye atoe, kwa sababu yeye ndo ana mamlaka ya kila kitu hapa.
Shemeji, mbona nimeelezea mambo mengi umeniuliza nikajua napata msaada kwako. Yote ulikuwa unaniulizia kwa ajili ya kunitega tu.
Ndiyo, ila wewe ni ndugu yangu, sio kwamba nakutega. Wewe ni ndugu yangu, lazima nijue changamoto zako. Umekuja hapa umeeleza shida zako. Kwa hiyo kama ningekuwa na shida ya kukusaidia labda kifedha na kinini, nisingekusaidia? Ila ndo sina, ningekusaidia kama nina pesa ningekupa. Bwana, hii hapa itakusaidia upande gari.
Basi shemeji, nisaidie hata ya nauli basi.
Ndo sina mimi, nimeacha tu hela ya matumizi hapa ya mchele na mboga basi. Sina hela nyingine yoyote ile. Kwamba labda nachezaga vikoba, hela nimeficha, hamna. Kwa ndo hivyo shemeji yangu, utanisamehe tu.
Sawa, asante shemeji.
Haya, karibu.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Haya. Kumbuka rekodi.